Msikilizaji hai, kwa wale wa enzi ya mwalimu waliokwenda eji kidogo, si vibaya kuondoa stresi kwa kusikiliza Masabuna Simulizi. Si bado upo duniani ndugu yangu? Una deserve kusikiliza simulizi nzuri. Mzungu katuletea kifaa cha kusikiliza peke yako, sijui earphone, sijui headphone, hivyo hivyo. Alipima mizani akaona kila anaishi, haijalishi umri, anatakiwa kufurahia maisha panapobidi muda ukimruhusu. We kijana, mwambie mzee aache pombe, sio salama kwa afya yake, aweke bando asikilize Masabuna Simulizi. Nabii mkubwa asile sana tumbaku, akimaliza kupika vitumbua vyake aweke tu bando asikilize, zipo simulizi za levo yake. Hii ni simulizi fupi nzuri sana msikilizaji. Ng'ombe hazeeki maini. Mwandishi MJM. Karibu msikilizaji. Ilikuwa Mei Mosi miaka 4 iliyopita. Nilipata kiposho changu babu mie mstaafu ambaye sijachukua mafao yangu bado. Sina haraka mie. Ofisi yangu bado inanitumia kama mshauri, daktari mzoefu wa kutibu watu afya ya moyo. Ujanani nilifanya mambo makubwa sana. Nina nyumba zangu tatu. Moja ni apartment nimepangisha Mbezi Beach, nyingine ni frame za maduka ghorofa 5 hapo Kariakoo nimepangisha pia. Pale kuna kifamasi changu kidogodogo hivi. Ya tatu ni nyumba yangu kubwa ya kifahari. Nina gari zangu tatu tu, kirikuu ya kazi za famasi, gari ya kazini na gari ya mtoko. Watoto wangu watatu wa kike nimewasomesha, wana nafasi zao nzuri katika maisha. Wana kazi nzuri na mahari nimeshakula na wajukuu ninao. I am so sad to say mimi ni mgane, miaka 38 sasa imepita tokea mke wangu amefariki. Kwa uzazi wa mtoto wa mwisho alikuwa anajaribu kupata mtoto wa kiume. Okay, mimi nilimpenda na Mungu naye alimpenda zaidi. Msikilizaji, Mungu alinisimamia, niliwalea wanangu kwa msaada wa mama yangu kipenzi. Siku ambayo tulikuwa tunakamilisha kumwezesha binti wa mwisho, mamangu aliaga dunia kwa shida ya figo. Madaktari bingwa wa figo walimpambania sana, lakini muda nao ulikuwa umeshafika. Nililia sana kama mtoto, msikilizaji. Watoto wangu walinifariji. Hilo nalo likapita. Nilijaribu kutafuta mwenza mwingine, haikuwa rahisi, nikajikuta nawapanga kama mafurushi ya nguo. Weupe, warefu, weusi, wanene, wembamba, wa umri wangu, wanaonizidi, nisiowazidi. Mwisho nikaona basi labda mimi nina mapungufu. Acha mambo yako Beni, unataka niangukie pua na uzee huo? Melissa nani asiyemjua? Kwanza sio mrembo. Unadhani kwa vile nimezeeka basi napiki tu yoyote tu? Acha zako bwana. Hamna bwana, uoga wako tu Charles. Melissa ni mtu mzima sasa, yupo poa tu. Kwa umri huu nitapigwa na kitu kizito nibaki nalia mwenyewe. Hata simtaki. We muoga sana. Mbona mimi niko na Imelda mwaka wa 3 sasa tunaishi tunalea wajukuu. Sio uoga, Melissa namfahamu vizuri sana. Kila anayeongozana naye ni shemeji yake. Mimi nitaweza wapi? Kwanza mimi nina wivu sana. Unaujua ule wimbo wa Mbaraka Mwinshehe, mashemeji wangapi? Hebu sikiliza.
Mashemeji wangapi? Mimi nimechoka na tena najiuliza sana, wanatokea wapi? Wanitia mashaka na kuwa na wasiwasi, unaniweka roho juu, imani nawe imeshanitoka.
Unafikiria mchezo rafiki yangu? Kumbe na kuimba unajua. Unakwama wapi sasa? Haya, shauri yako bwana. Umri huo kila siku unajipikia.
Atakuja tu kufanana na mimi. No hurry my friend. Huyu ni rafiki yangu, tumeshibana sana, Dr. Bernard, bingwa wa magonjwa ya ngozi. Hupenda sana kuniunganisha na wakina dada. Basi msikilizaji, siku hii ya Mei Mosi miaka hiyo, baada ya kuona wagonjwa kadhaa, niliamua kurudi nyumbani. Lakini kabla sijatoka, ile nainuka tu kwenye kiti, mara mlango ulifunguliwa. Nesi mmoja wa makamu aliingia. Ni mgeni kidogo machoni mwangu. Aliniwahi.
Dokta, naitwa Sister Vera. Sikujua kama unafika leo. Nilipaswa kuwa nesi wako, ila sikuwa na ratiba. I am so sorry.
Usijali Sister Vera, tupo pamoja.
Asante dokta. Tafadhali nina wagonjwa wawili tu, naomba uwaone.
Okay. Walete. Nesi aliponipa mgongo, jamani, mbona hivi? Nimeshazeeka mimi, nilijisemea moyoni, nikashusha pumzi na kumeza mate. Msikilizaji, hatari. Haya, hali hii huyu sijui ni 50 plus. Alipokuwa kijana je? Niliendelea kujiuliza. Niliwaona wagonjwa wake walikuwa kapo, mtu na mkewe. Kisha walitoka.
Dokta, asante. Unaondoka?
Sauti sasa, nilibaki na mshangao.
Dokta, nakusemesha, unaondoka?
Oh, ndio Sister Vera, wewe bado upo?
Hapana, na mimi zamu imeisha, naondoka.
Unaishi wapi?
Mwenge.
Okay, ndio njia yangu, twende nikusogeze.
Haya dokta, nakuja.
Mungu kaumba jamani, nilijisemea tena. Now, guess what msikilizaji? Hao mpaka sehemu moja tulivu sana. Na vile nilikuwa na posho ya Mei Mosi mfukoni, hata sikumbuki nilimweleza maneno gani mpaka Sister Vera akakubali kampani yangu kwa siku hiyo. Niambie Sister Vera, wewe upo MHO muda mrefu?
Hapana dokta, nilikuwa hospitali ya wilaya.
Oh, okay. Experience ikoje? Pagumu hapa au kule?
Ah, hapa bize sana.
Una mume?
Daktari, si unaona sina pete?
Pete sio issue Sister Vera, mbona mimi nimevaa pete ila ni single father.
Sijawahi valishwa pete na mtu yeyote dokta.
Watoto je?
Come on dokta, watoto bila ndoa no way.
Kwani una umri gani?
52.
Nilitoa macho. How will you get kids for that age my dear?
No need. Kama Mungu hakunipangia basi.
Uko tayari kuolewa?
Ndiyo dokta, why not?
Na usipopata watoto je?
Basi mpango wa Mungu.
Okay Vera, I'm so sorry, sikuulizi kwa ubaya.
Usijali dokta. Na wewe je?
Mimi ni mgane, nilimweleza kila kitu. Basi tulikunywa na kula na kisha tulibadilishana namba. I say, mazoea na Sister Vera yalianza kwa kasi sana. Ila nilinotice kitu. Sister Vera alikuwa hanitafuti mpaka mimi nimtafute. Siku moja nilimuuliza, Vera, uko busy sana eh?
Unamaanisha leo au?
Hapana, naona ni mara chache sana unanitafuta mpaka mimi nikutafute. Haupendi urafiki na mimi?
No, sio hivyo.
Msikilizaji, ng'ombe hazeeki maini. Unajua nilichofanya na uzee huo? Nilimvutia kwangu Vera, tulikuwa tumesimama nje ya gari yangu wakati namshusha kwao Mwenge. Nilimpiga busu la nguvu. Ni hivi nataka Sister Vera, unasemaje? Sikufai? Nilimuuliza. Aliishia kuona aibu na kukimbilia ndani kwao. Niliendelea kushangaa msikilizaji, mama 50 plus anaishi na wazazi wake bado? Yaani kuanzia siku hiyo Vera na mimi, mimi na Vera. Vera alinielewa, ila Vera alikuwa hataki kabisa kuhusiana kimwili.
Nilianza kutamani kumuoa Vera. Niliwaza, nikaamua kumshirikisha mwanangu Happy. Happy ni mtoto wa mwisho, hakuwahi kumwona mama yake. Mimi nilimpokea kichanga kabisa. Mpaka leo kakua, amekuwa kama rafiki yangu. Kila jambo tunashirikishana. Mwanangu, mwangalie huyu anaitwa Sister Vera. Unasemaje hapa? Ananifaa? Nataka kuoa, nimechoka kujipikia. Si dada yupo baba? Huku akicheka. No happiness. Mbona nyie wote mmenikimbia hapa kwa nini? Nataka kuoa mimi. Jibu moja tu, anafaa hafai? Anafaa baba, go ahead. Thank you my daughter. Msikilizaji, nilimvisha pete Vera. Hey my people, mtasemaje sijui? Huyu mama 52 years old is still virgin. Sijui umenielewa? Sijauziwa mbuzi kwenye gunia mwenzenu. Jamani, Mei Mosi hii ni 3 years anniversary yetu. Nampenda sana mke wangu. Ni mrembo, wife material, ni mwema mpaka basi. Wanangu ni kama mashoga zake, wajukuu kila weekend wanakuja kudoea pilau nyumbani kwetu. Haya, niambie wewe Mei Mosi yako posho ulikula na nani? Nakukumbusha, sikiliza Farihia mshikaji wangu. Pia sijakuzoea hivi na simulizi nyingine nyingi sana. Bonyeza kengele uwe wa kwanza kuzipata. Pia chungulia umesubscribe, kama bado fanya hivyo. Bye.